Jamani guys, mumeona hiyo video ya Sigor Boys? Hiyo video iko na wanaume saba na msichana mmoja. He, jamani. Guys, na nasikia ni Wakalenjin. Nilikuwa nasikia wakiongea but sikuwa najua ni nani. Nasikia ni Wakalenjin. Guys, acheni niwaambie, acheni video itrend. Ah, video imetrend. Video imetrend. Yaani wanaume wanabaka msichana mmoja kwa nyumba, yani na nyumba yenyewe hata inakaa ni kama choo. Let me tell you. Hiyo nyumba ukiangalia inakaa ni kama choo. Wamepeleka msichana huko wanambaka. Guys, na nasikia hii video inasemekana kuwa hii video si ya saa hizi. Hii video ni ya February. Inasemekana kuwa hata huo msichana alikufa. Huo msichana alibakwa mpaka akakufa, akaenda akatupwa na hao wanaume. Saa hizi ndio video imelink, but hao wanaume saa hizi they have been arrested. They have already been arrested. So guys, sijui kama mmeona hiyo video venye iko. Guys, kama hujaona hiyo video, acheni niwaambie and kindly subscribe to this channel. Kindly subscribe. Hiyo video iko Passive TV. Kule tunaekanga video chafu, siwezi taja hiyo jina cause nikitaja hawa washenzi wa YouTube watatoa hii channel yangu, but the video is there. Najua hapa bado kuna watu wenye wameiona hiyo video. Niliweka asubuhi but nikakosa time ya kufanya contact. Leo nimeshida nikiwa busy busy sana, so nilikosa time ya kurecord, but video yenyewe niliweka asubuhi na mapema ndio niliweka huko. Tunaekanga video chafu iko huko, watu wengi sana wameiona. And let me tell you guys, hiyo video imenistua. Yani wanaume saba, hakuna hata mmoja mwanaume mwenye ako hapo ako na humanity. Au wanaume nakwambia wote wamekula huo msichana na wanamkula mbele na nyuma. Sijui inaitangwa threesome and whatever. Yani ni rape. But yani unapata mwanaume mmoja yuko mbele, mwingine yuko nyuma. Guys, it's so sad kuona we are living in a world. I'm trying to think, wanaume saba, hakuna hata mwanaume mmoja alikuwa na humanity. Aone hata kitu yenye ilikuwa inafanyiwa pale si kitu mzuri, heri hata ajiondoke. Na wako tu pale washenzi ndio wanajirecord. And I thank God they recorded that video, cause saizi hiyo video ndio itawafunga. Hiyo video ndio itawafunga sasa. Let me tell you guys. Yani nimeona hiyo video nikafeel yani uchungu, yani nikafeel like oh my God, oh my God. Hata kama huo msichana angeishi, tuseme hakukufa, she would never heal from that. She would never heal from that. Na acheni niwaambie hao wanaume, yani sijui niseme nini, sitaki kuwatukana cause but wanaume wote saba, yani unaona zimesimama tu hivi, wamesimamisha tu hivi, wanataka tu kuweka kwa hizo shimo. Kwani wanawake wa kudanganya ni hawako ama ni nini mbaya? Hawa watu hata hawaogopi ugonjwa, hawaogopi gonoria, hawaogopi kaswende, hawaogopi ukimwi. Na nakwambia hakuna ati mtu alikuwa na protection, hakuna ati walikuwa na, hakuna. Na wote walikuwa wanataka tu hizo shimo. It's so sad. Sijui humanity ilienda wapi. Guys, I don't know. I don't know cause it's sad. Mwanamke mmoja, wanaume saba. Na hawana huruma. Kwanza mwanaume wa kwanza alienda more than 3 minutes. Habaduki pale. Habaduki. Alafu wengine ndio wakumshikia nini? Wanashika miguu. Guys, sijui kama mmeona hiyo video, and if you have seen it, kindly comment hapa. Comment hapa. Ama ukienda ukiona alafu kuja umalizie hii video. But it's sad. Yani hii dunia sijui, yani hii Kenya yetu sijui tunaenda wapi. But let me tell you guys, this is not the first video. Pia kuna video ingine ilikuwa imetokezea. Ilikuwa pia ya Wakare. Hiyo video yenye ilikuwa imetokezea ilikuwa tu the same same kama hii. Lakini hao walikuwa kwa Walikuwa kwa majani majani hivi kwa kamsitu msitu, walikuwa nje, but hao wako kwa nyumba mpaka wanaona, unaona wakichukua net wanazieka kando. But alafu pia kuna mabeshte zangu naona wananitumia message, wananiambia, "Rosie, we hiyo video ukiangalia vizuri, si ni kama huo msichana alikuwa anataka?" So guys, I have been interrupted na ndio nimekata hiyo video, but let me tell you guys, yani inahuzunisha. Wakenya tafadhali, let's be our sisters keeper. Just imagine kama huo ni sister yako ama kama ni mama yako, alafu afanyiwe kitu kama hiyo. It's not fair. Hata kama ni culture, cause pia nasikia watu wengine wakisema ati inakuanga sijui ni culture, ati sijui wanaume, kama mwanaume anataka kuonekana how strong he is, ni ile time huwa anachukua mwanamke, anamuoa, anapeleka mahali kwao, yani na anaishi na yeye. Hiyo ndio tunasema that man is strong. But hii ya kuchukua msichana mmoja muende mkamfanyie unyama kama huo haifai hata kidogo. That is lack of humanity. Watu wenye hawana huruma, guys. Sijui kama wewe unaweza fikiria how about if it's your sister. Najua kuna watu wengine hata hawaoni ubaya, but just imagine ni sister yako, ni mama yako. Kama ni mtu wenu, hapa kuna kitu inanisumbua. Kama ni mtu wenu anafanyiwa hivyo, unaweza feel aje? Si poa hata kidogo, si poa. Alafu saa hizi vyenye maugonjwa ni mingi, yaani utapata ugonjwa pale ushidage ukitetesha Mungu, na saa hizo mtu ni kujitakia. Kama hawa wanaume wanaenda pale wanajitakia, Hata wanajitafutia laana. Kwa saa hizo huyu msichana ile uchungu alikufa nayo hapo, hujui ile maombi alikuwa aliomba Mungu kabla akufe. Hao watu wataishi na laana. Saa hizo wakishikwa waende jela. Watakaa pale, watakuwa na shida inakaa aje, but although acheni tuseme watakuwa tu wako poa, watakuwa na celebrate cause watakuwa wanakulana nyuma, cause hao wanaume walikuwa pale walikuwa wanakula huyu msichana mbele na nyuma, hawana huruma, hawana huruma hata kidogo. We, but nimestuka, lakini hao wanaume wamebeba huyo mwanamke hata ni strong. Let me tell you, let me tell you Maina, it's sad. It's sad. Au ati huo mwanamke alikuwa anataka? Hakuna, hakuna kitu alikuwa anataka hata kidogo. That is a rape kabisa kabisa. Na this guy au wanafaa wafungwe ndio pia wakuwe funzo kwa watu wengine. Au wanaume wote seven of them wanafaa wafungwe maisha. Kuna wawili wenye walikuwa wako hapo wameshika huo msichana. Kuna mwenye alikuwa anashika mguu, kuna mmoja alikuwa kwa kona, kuna mwingine alikuwa na simu ana record, na kuna wawili walikuwa wamekaa pale ni kama sijui walikuwa jikoni, na mmoja alikuwa uchi. Wanaume saba, hata hakuna mmoja hata akona huruma. But anyway guys, it's sad na may God heal our country cause saa hizi hii nchi yetu inataka maombi. Mungu tu atusaidie. Ile mambo inafanyika ni mambo baya ya unyama, unyama kabisa. So guys, kindly subscribe to this channel, share my videos, like and comment. Na nawapenda sana. Acheni tuombee nchi yetu. Let's pray for our country. Chenye huwezi taka ufanyiwe ama mtu wenu afanyiwe, usifanye mtu mwingine. Or don't be happy when you see other people or someone suffering. Don't be happy. Yani hata kama uko pale unaona mtu anafanyiwa ubaya, hata kama if you can't do something, si hata ili upige nduru, watu wengine wenye watakuja kumrescue wakuje. Even there you can go and report. Unaweza toka na uende ureport kwa polisi, useme inafanyika hivi na inafanyika hivi. Mungu hata atakuja kukubariki juu ya hiyo. Hata kama utapitia through challenges, heri tu ukae ukisema heri hivyo nilitoka nikaenda nika report. But si poa ukae pale uone unyama kama huo, cause hiyo ni kitu yenye hata we mwenyewe hutawahi heal. You can't heal from that. Huwezi hata kidogo. Utakuwa tu unakaa una feel uchungu. Yeah, so guys, kuweni na wakati mwema. Mimi nawapenda sana and see you in the next video.